Yeah, bwana, tunafahamu wote kwamba Simba na Yanga zimekuwa ni moja kati ya timu ambazo zina ushindani mkubwa sana katika bara la Afrika. Ukiachana na hivyo, Tanzania hapa kumekuwa na utani wa jadi baina ya timu hizo mbili. Bwana, zimekuwa na ushindani tofauti tofauti nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja. Mfano katika matamasha kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea, Simba na Yanga wamekuwa na utani mbalimbali kuonesha kwa namna gani ambavyo kila mmoja anakuwa ni bora zaidi ya mwenzie, si ndio bana? Yes, sasa unaambiwa wakati ambapo Jumatano hii Simba walikuwa wakihitimisha kwa kishindo siku yao iliyopambwa na headliner wa show hiyo ya Simba Day kwa maana ya Mbosso ambaye alitikisa kwa ubunifu mkali akianzia design kama vile yupo kwenye meli ndani, then anakuja kutoka anakimbizwa kama na mazombi, anaruka kwenye maji baharini, licha ya nyuma yake kuonesha kwamba namna ambavyo alivyokuwa akiandaa show hiyo aliweza kupata ajali na kuweza kudumbukia kwenye maji, lakini hakusita na akaweza kuendelea. Na jana tulimuona akiweza kufanya show ambayo ilikuwa ni moja kati ya show ambazo zilikuwa ni bora zaidi na show ambayo ilikuwa ni kali sana. Sasa baada ya show hiyo msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe ameweza kuipiga dongo show hiyo ya Mbosso na kuweka baadhi ya picha za Zuchu ambaye Zuchu ndiye msanii mkuu katika siku ya Mwananchi Day ambayo itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 12. Ali Kamwe ameweza kupiga madongo mbalimbali kwa msanii Mbosso, lakini pia show nzima ya jana, show ya Simba Day ambayo iliweza kufanyika kwa mashabiki wa Simba wakiona show hiyo kuwa ni bora zaidi, lakini pia performance ambayo imeweza kufanyika kwa msanii Mbosso na wakiamini kwamba show ilikuwa ni noma. Baada ya show hiyo bana, msemaji wa klabu ya Yanga aliweza kuchapisha, aliweza kuposti picha katika mtandao wake wa Instagram, picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Zuchu, na akaweza kuandika kwamba tofauti ya msanii wa harusi na wasanii wa uwanjani itaonekana siku ya Ijumaa kubababeki. Akaweka emoji nyingi sana za kucheka kuonesha kwamba Mbosso ni msanii wa harusi tu, ila msanii wa uwanjani ataonekana siku ya Ijumaa ambapo ni Zuchu. Tunaenda kumuona akiweza kuperform kwenye siku ya wananchi. Akaposti tena kwa mara ya pili akitype kwamba tamasha la misukule. Hii ni kutokana na namna ambavyo Mbosso Khan aliweza kuingia na madansa wake wale pale, lakini pia watu ambao walikuwa nyuma yake walikuwa wakimsindikiza kwenye show hile walikuwa wameji design hivi kama mazombi kwa muonekano wao, the way walivyokuwa wamejichorachora, lakini pia walikuwa wameshikilia bendera za mnyama Simba. Kwa namna ambavyo muonekano wao ulikuwepo, ni wazi kuwa walikuwa wanaonekana kama misukule fulani hivi. Kwa hiyo akaweza kuandika kwamba tamasha la misukule. Baadaye tena akaweza kuposti moja kati ya picha ambayo ilikuwa inamuonesha kijana mmoja akiwa amejichorachora, akaandika ubunifu akicheka sana. Hii ni namna tu ambavyo Simba waliweza kuwa wamedesign, lakini pia kwa msanii Mbosso the way ambavyo alikuwa ameweza kudesign show yake na kuweza kufanya kuwa moja kati ya show ambazo zitakuwa ni bora zaidi, japokuwa inaonekana kama vile imekopiwa kutoka kwenye movie moja ambayo inajulikana kama Mad Max, the way ambavyo mazombi mule wamecheza, lakini pia namna ambavyo movie ile ilikuwa inaweza kuendelea. Ukiachana na hivyo, kumekuwa na comment mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Yanga juu ya show hiyo ya Mbosso Khan Mshedede. Kuna comment kama vile huyu hapa anasema wameona tuletee vibwengo bana ili tuote usiku. Anaitwa Sophie Cannavaro. Lakini huyu hapa mwingine anasema kuna wababa na ndevu zao wataimbishwa Amanda. Nawaza hii kudadadeki. Nabaki kucheka tu siku ya Ijumaa kwamba mashabiki wa Yanga wataimbishwa Amanda na Zuchu. Lakini kuna huyu hapa mwingine anasema unatamani kufa hapo ulipo, piga saluti kwa semaji letu. Acha wivu. Huyu inaonekana ni wazi kuwa ni shabiki wa Simba kwamba show ambayo imeweza kufanyika ni show moja ambayo ni bora sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba ai la ubunifu, huyu Mbosso angekuja hivi kwetu tungemtimua hata kama tunamlipa. Ubunifu unaonekana basi ulikuwa umezidi. Lakini huyu hapa anasema kwamba hii timu mara waje na majeneza, mara misukule, yani wamekaa kiuchawi uchawi. Komenti mbalimbali bana kutoka kwa mashabiki wa Simba au mashabiki wa Yanga. Tunajua kwamba popote pale ambapo kitu cha michezo kitaweza kupostiwa, basi mashabiki mbalimbali wa soka wamekuwa wakiingia. Hadi tunamuona hapa Nazareth Upete yeye akiwa amecheka tu. Ni kutoka kwenye posti ya misukule kwa mujibu wa Ali Kamwe.
Mimi naitwa Aisan, unaona maoni gani? Unahisi show ya Yanga siku ya Ijumaa itakuweje? Je, ubunifu wa Zuchu tutegemea utakuwa ni ubunifu bora zaidi ukifananisha na huu wa Mbosso ambao wengi wameuita misukule kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia ni moja kati ya show ambayo imekuwa ni bora sana kutoka kwa Mbosso Khan. Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media. Tuambie komenti yako hapo chini. Je, Yanga unahisi watavunja rekodi zaidi ya Simba?